Ngozi kwa asilimia 80 hadi 30 ili kupunguza matapeli waliovamia soko hilo na wanapunja wa Kenya jasho lao. Elvis Kosgei anatathmini suala hili kwa kina akiwa katika kaunti ya Uasin Gishu na wala si Eldoret. Habari ya asubuhi, Elvis.
Naam, sijambo. Siku nyingi tu baada ya wafanyabiashara hawa kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa walipo labda toa ile hoja kwa waziri wa biashara ambaye ni Moses Kuria, halikadhalika wakatoa wito kwa Rais William Ruto hasa kuliingilia kati swala hili, manake wanahisi wanapitia hasara isiyokadirika, manake wanasema soko kuu lao ni labda ile ya Afrika Magharibi. Asante sana mzee kwa kujiunga nasi. Najua kwamba hii si mara ya kwanza ambapo tunazungumza. Mumekuwa na hoja nyingi hasa kuhusiana na jinsi biashara hizi za ngozi inavyoendelea. Kwa kufikia sasa mambo yako namna gani?
Wacha nianze na kusema kwamba nianza biashara mwaka wa 74, nikawa nikifanya biashara ya nyama au ya butchery mahali inaitwa Rock Center Eldoret. Baadaye nikarudi nikagundua kwamba biashara yote ambayo vitu ambayo zinaharibika haraka ni biashara saa ingine na changamoto mingi. Na wakati huo hata kuweza kununua barafu ya kuweza kuhifadhi nyama ilikuwa kazi ngumu. So nikawa nikijiuliza ni kwa nini tukiuzia wale Waarabu ambao walikuwa wanafanya biashara ya ngozi siku hiyo, tunauzia ngozi na wanapita gari kubwa kubwa, na sisi hali kadhalika tunakuwa tunatembea na gari kukua, au wengine hawana gari. Nikajaribu kuchunguza sana mpaka nikajaribu kuulizia ulizia, Mwarabu mmoja akaniambia kwamba ukiingia biashara ya ngozi labda hutapenda kurudi kwa biashara ya nyama. Na nikataka kujua ni kwa nini, kwa sababu tulikuwa hata wakati mwingine tunaenda kuomba pesa kule ya kununua nyama wa kuchinja. Basi kidogo baada ya 92 biashara ikawa ngumu sana. Sasa nikaanzi ile kidogo nilikuwa nimechinja, nikawa nikiuza direct kwa hiyo Mwarabu. Baadaye nikaona kwamba vile unapeleka mingi, vile unawauzia mingi ndio vile wanafurahia. Na nyama ukichinja nyingi, wakati mwingine unapata kwamba zitaharibika. So ikanibidi niingie kwa biashara ya ngozi.
Mzee, kwa sasa kuna changamoto ambayo umekuwa mkilizungumzia hasa kuhusiana na Afrika Magharibi. Mbona kwa kufikia sasa mnaona kwamba mnakadiria hasara? Umetuambia kuna ngozi nyingi hasa kwenye store zenu, lakini kwa hivi sasa ni kama soko haliendi. Tatizo liko wapi hasa?
Nikiongea kwa niaba ya wafanyabiashara wengine wa ngozi wa biashara Hide and Skins, tasema kweli kwa masoo zao karibu kila mmoja ana ngozi mingi sana ameweka. Kwa sababu tangu tuwekee ushuru ya 80 kwa 100, basi ilikuwa ngumu sana kuweza kuendelea kutuma hizo ngozi ng'ambo zikiwa ile tunaita kwa kimombo ikiwa dry au ikiwa wet salted. Sasa kwa sababu ya hiyo changamoto, mimi tulikuwa naonelea hivi. Unajua pale mbeleni ilikuwa biashara ya ngozi ilikuwa ni biashara mzuri sana kwa sababu wale wa China walikuwa waja introduce hii material ambayo wanatengeneza inafanana kama ngozi ambayo tunaita synthetic. Kwa hivyo biashara ilikuwa mzuri sana. Lakini kwa miaka 5-7 hivi biashara hiyo imekuwa ngumu kwa sababu watu wengi sasa hawavai viatu ya ngozi, hawavai jacket za ngozi, yani haitumiki kabisa. Inatumika kiasi kidogo sana, labda 20%, 20 kwa mia ndio nafikiri wakati huu inatumika ukilinganisha na miaka 7, miaka 8 iliyopita. Sasa changamoto ambayo tuko nayo sasa ni kwa sababu tuliweza kupata wakati wale wa West Africa waligundua kwamba tumekosa soko, waliingia kwa wingi wakitaka kununua ngozi hizi, wakituambia tukaushe ngozi kwa sababu yao wanahitaji ya mambo tofauti, yao wanahitaji ya kula. Na nimerudi kugundua kwamba wananunua mpaka South Africa. Sorry, wananunua mpaka South America, wananunua Europa, hata wananunua Asia ngozi za kukula. Lakini ngozi za East Africa wanasema ni nzuri sana kwa sababu zina ladha.
Kwa sababu ngozi nyingi zetu ni za ng'ombe ambaye ni za kienyeji. Sasa changamoto ambaye tuko naye ni kwamba hata kama tutataka kutosheleza, hatuna shida ya kutosheleza tannery zetu ambaye ziko zile zimebaki chache, lakini hata tukiwauzia watakopesha na kulipa inakuwa shida sana, sababu nao pia hawana soko.
So ungependa nini tukimalizia, ungependa kipi haswa liweze kutekelezwa ili wafanyabiashara kama wewe ambao unawasimamia katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa warudi biashara yao iendelee kunoga? Serikali inapaswa kufanya nini haswa?
Nilikuwa tu naomba serikali, kwa sababu hatuwezi fanya mambo vile tumekuwa tukifanya na tutarajie matokeo tofauti. Mimi nilikuwa naomba serikali kwa sababu North East na sehemu za janga kama vile Northeastern, kama vile Eastern, kule ngozi ni kutupwa inatupwa. Hata hapa kwetu bado ni ngozi tunatupa, kwa sababu kuna zile ngozi ambaye ziwezi kutumika katika tannery zetu, zile tunaita rejects, au zile ngozi kabisa hazitumiki, haziwezi tumika kwa tanneries. Hizo ndio ngozi ambayo tunauliza serikali itufungulie tuweze kuuza, na hata kama watafungua na bado wameweka ile 80% ushuru, bado ni ngumu sana, na ndio naona tumekaa na tuko na ngozi mingi hapa tumeshindwa kuuza. So hata kama wangeweza kupanga mipango ya kwamba ngozi nzuri tuuzie tanneries, zile ngozi mbaya ambayo tanneries wahitaji tuuze, itakuwa mzuri. Lakini bado hata kama watakubali tuuze, sababu serikali haina shida tuuze, madamu tunalipa ile 80%. Lakini shida ukiuza kwa shilingi 80% ushuru, hakuna faida ambayo utapata. Sasa watu inabaki kwamba sasa hawezi peleka. Nilikuwa nauliza serikali kama ingewezekana waweke 30% au 20%, sababu hizo ngozi ni kuoza, zinaoza, zinatupiwa umbwa. Hiyo itakuwa faida kwa serikali kwa sababu watapata foreign exchange na pia sisi tutafaidika.
Mwisho kabisa, idadi ya ngozi ambayo ipo ambayo mnasema kwamba inaendelea kuoza kwenye hizi tanneries ni kiasi gani?
Okay, siwezi hasa kusema kisio ya ni kiasi, ni kiwango wa kiasi gani, lakini ya ile ambayo tunapelekea tannery ni karibu 20%. Kwa hivyo 80% ni zile zinaharibika, hazisaidii serikali, hazisaidii sisi, hazisaidii mkulima. Kwa hivyo mimi sioni kama tunapata faida, lakini zaidi ya hivyo ni kwamba tukiendelea namna hiyo, watu wanatafuta shortcut, watapeleka Tanzania na kuweza kutuma zile ngozi wakipitia njia ya mikato. Wengine wanapitishia Uganda, wanapeleka hizo ngozi kwa njia ya mikato. Serikali haikufaidika, wala hata sisi hatufaidiki. Serikali haipati ile pesa ya kigeni, wala sisi hata naye tufaidiki. So kama ningeulizwa, ni vizuri, najua ni ngumu kwa sababu lazima serikali ione kwamba value addition inaendelea, na hata sisi tunaelekea huko. Hata sisi tuna mashine hapa za kutengeneza ngozi, lakini hatuwezi kuzitumia kwa sasa, kwa sababu hata kama tutatengeneza hiyo ngozi hatuna mahali ya kuuza.
Asante sana. Ndio mzee maneno yake Mwangi Karuri ambaye anasimamia wafanyabiashara wa ngozi katika eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa, huku sasa akiwataka wadau wanaohusika hasa kwenye sekta ya biashara akiwemo Waziri Moses Kuria na Rais William Ruto kuliingilia swala ama kuliingilia kati swala hili ambalo limeendelea kuwa donda ndugu. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada na kurejeshea pale studio. Yeri.
Shukran sana Elvis Kosgei ambaye anaendelea kufuatilia biashara.